Sema Said katika kitabu chake Adh-Dhilal, albashariyatu bijumlatiha bima fiha ulaika alladhina yuraddiduna ala almaadhin fi masharik al-ardi wa magharibiha kalimatun la ilaha illa Allah bal madlul bila madlulin wala waqi' wa haula athqalu ithman wa ashaddu adhaban yawm al-qiyamah li'annahum irtaddu ila ibadati al-ibad. Maneno mazito sana. Anasema watu wote kwa jumla wao, bima fiha ulaika alladhina yuraddiduna ala almaadhin, pamoja na wale ambao wanaowaita watu kuja kuswali, wanataja sana, yani watu ni kuadhini, wanataja sana la ilaha illa la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadar rasulullah, mashariki ya ardhi na magharibi yake, kalimat la ilaha illa Allah bila madlulin wala waqi, bila madlul, yani bila, yani wanatamka neno hili bila kuleta yale ambayo yanayojulishwa na neno hili. Nataka kusema kama la ilaha illa Allah lazima uifanyie kazi kweli kweli, na sema la ilaha illa Allah hivi hivi alafu bado unatawaliwa na makafiri, ila ilaha illa Allah bado haijaingia, haijakaa mahala pake. Madlul la ilaha illa Allah anachokusudia SAYYID QUTUB ni kushika kiti na kutawala, ndio madlul ya la ilaha illa Allah. Wala waqi, wala haiendani na wakati. Wa ula athqalu ithman, sema hao wenye kutamka neno hilo ndio wenye madhambi makubwa, wa ashaddu adhaban yawm alqiyama, na ndio wataadhibiwa adhabu kali siku ya Kiyama. Wazi, taadhibiwa adhabu kali siku ya Kiyama, liannahum murtaddu ila ibadati alibad, kwa sababu waliacha kumwabudu Allah wakawa meritaji, wakaanza kuabudu waja, waabudu wanadamu. Sisi mujtama mzima si unasikia anakuambia albasharia bijumlatia, basharia maana wana walimwengu wote. Kisha akatutaja sisi Waislamu ambao tunatamka shahada katika maadhana, kwenye swala, kwenye nini, tunatamka biduni bila madluli, bila madluli, yani madluli ni kile ambacho kinachojulisha la ilaha illa Allah, la madlul muktadha la ilaha illa Allah hatuna sisi. Unaanza muktadha la ilaha illa Allah bado uko Tanzania, unatawaliwa na utawala wa sekula, utawala wa demokrasia, utawala wa kufru. Ana maneno ambayo anasema makhawarij, vifaranga vya maikhwani. Umeona? Nakuja kuswali Ijumaa, naswali jamaa. Jamaa ya nini sasa na kati hamna kiongozi? Hakuna jamaa bila imam. La jamaata bila imam. Kuna jamaa bila kiongozi. Sasa unaenda kusali wapi? Sasa zake kwa mwisho wa siku anaacha kusali. Sasa anasali nini wakati mimi naishi katika nchi ya kikafiri? Na ukiishi katika nchi ya kikafiri unakuwa ni kafiri. Kwa maneno haya ya SAYYID QUTUB, kuishi katika nchi ya kikafiri, wewe ni kafiri, si ndio? Li'annahum murtaddu ila ibadati al-ibada. Sisi tumegeuka, sisi tumeacha kumwabudu Allah, tunaabudu watu, tunaogopa. Hatutaki kuwapindua na kuwatoa katika serikali ili tujitawale wenyewe. Tutawalishe kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutawalishe sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio mtazamo wa Ikhwani, kwa sababu ni mtazamo wa kiongozi wao.